Wananipigia simu kana bamuria zinanu.
Eh.
Ukiwaambia kuja hapa mchana wanatetemeka, usiku wote natembea kulialala, natembea kulialala.
Eh.
Hiyo uongozi ya uoga sisi hatutaki.
Eh. Hiyo yenye ulinionyesha.
Ewana wenya kuingira lolumwana mzee wenya kuingira.
Haya.
Solo mazo nenya kuingira kuifungira munju tawe. Bako fukila upe chinyimba baje bakusi bakuje bakulole. Bakurere bakumi. Wima bakukhebe. Si ndio? Uweze mtu pia mimi nataka kutahiri uko ndani ya nyumba. Wale wakana kusita na peni kabisa. Uje nje wakukate. Usikie uchungu. Ndio tutajua maana kutahiri ni nini. Sasa wengine wasiwacha mimi nibebe msalaba peke yangu. Wacha ukana kuola mulyango banona bola ye kwa cha kukuyeta tawe. Wakuje tubebe saa hii, si ndio? Tusaidiane na mimi najua watu wetu mko tayari. Ama mko tayari? Hapa mimi naongea tu na mimi nimeshika hii kwena na kumbe nyinyi hakuna. Na mamlaka kile kwena imale. Mlakile kweli. Bandu befe kubalala. Esa sendi bweni. Maze ndiko muritawe.
Wena.
Enya kweka Bungoma hii teja kusera tawe. Lakini kweze kwa mbele bwene. Ama namna gani? Na mimi najua Trans Nzoia ni nzuri maana hata jamii zote za Western zote ziko hapa Trans Nzoia. Nendo mandi bara kole bara kubole bara kubole kwa kama la yeka jenji. Waisuka wako hapa nikisema ambia Waisuka mambo imeanza kubadilika. Kule kule Vihiga, Kakamega, Busia hakuna shida. Mwezi mwamba kwa Bungoma bola bantu ba. Papa wa Roma ni mmoja tu hapo Italy. Moja, one. I am a Catholic and I know that. Wewe ukitaka kuwa papa, unaweza kuwa papa ya mahali pengine, but sio papa wa Roma. Jiite papa ya Kabuchai, papa ya Sirisia, lakini ya Roma hapana. Hiyo hakuna hiyo. Wanatisha watu, watu wafikiri kwamba hao ni mapopu. Yesu ndio watu waogope hao. Usilikosa kwenye pepe tao. Na wale vile kwa nobo. Uongozi mbaya, ukabila, mapendeleo, Ford Kenya. Asante.
Maliza sasa.
Kuna mambo ambayo nimeomba hapa, ningependa tu kujibu kidogo. Ile ya Chamber of Commerce tutawakubali kidogo, tutapanga na watu wetu wa biashara. Bwana Kasheru yuko hapa. Mambo ya kufanya biashara kidogo kule nyuma ya maduka jioni jioni ama weekend, I think is doable. Naweza kupanga hiyo ifanyike, lakini mambo ya ushuru mtalipako. Wale wazee wanaongea mambo ya cultural day, tuko na cultural day mwaka jana tulifanya 24th, 26th, lakini ikawa sio kwa siku nzuri, watu wamefanya Christmas, wako na holiday, watu wengine hawakupata nafasi. Tutakaa chini tuone ni siku gani mzuri ambayo tunaweza kuwa na cultural day yetu ya Trans Nzoia, jamii zote zikuja pale na showcase. Mambo ya cultural center, hii museum sasa ni yetu na uwanja unatosha. Tutafungua cultural centers hapo za jamii zote za Trans Nzoia. Wala ambao wataka kuweka vitu zao watakuja kuweka vitu zao wapi? Hapo. Kwa hivyo hiyo msikuwe na wasiwasi, itafanyika. Mambo ya chaplaincy tutaenda kuombea tena tuone, maana Trans Nzoia pia iko na madhehebu mengi. Sijui kama nyinyi mtakubaliana mabishop na wachungaji, tukuwe na mmoja ambaye atakuwa anasimamia masuala ya kiroho katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. If you can agree and bring a name, me have got no problem. Chairman wa Public Service Board yuko hapa, County Public Service Board yuko hapa, tuone kama tutatengeneza hiyo maneno. Mambo ya prayer breakfast, that one is accepted. Ni mambo tu ya kupanga, tuone tutakuwa tunafanya how frequent. Anaombea watu kazi ati vijana wetu wakikuwa na nidhamu wasilalamike, watapata kazi ya kwenda kupasua kuni kwa matanga. Hao watu ndio wametufikisha hapo. Hadi kazi ya kupasua kuni kwa matanga ni yetu, kuchimba makaburi ni yetu, kuzika ng'ombe yenye imekufa ni yetu, mambo ya kupalilia mahindi ni yetu. Watu ambaye Mwenyezi Mungu ametubariki, wamama wetu wanazaa watoto usiku na mchana. We are 8 million people, tuko na power ya kubadilisha maisha yetu. Mambo ya Ford Kenya tulisema nini? Tulikataa mambo ya Ford Kenya, na hata wenzangu ambao wako Ford Kenya MCA hao watatu, Sisi tutawashika mkono, tutembee na hao, tuwaondoe kule jehanamu, wakuja mahali watu wengine wako, ili tuongee na sauti moja. Na sisi tumesema Mwenyezi Mungu akitujalia na hao wachungaji wako watuombee, ikifika 2027 kura yetu tutaweka pamoja, haijalishi kama ni kwa upinzani ama ni kwa serikali, bora ikuwe wapi? Pamoja. Raila hajawahi kuwa kwa serikali, lakini ukienda kule Nyanza, Nyanza imeendelea kweli kweli kwa sababu ya kutumia akili. Anatumia kura za Nyanza, ameongeza za Western, anakuwa na bargaining power. Hiyo bargaining power from 2027, watu yangu, ningependa mnisikize vizuri, lazima tukue nayo, tuwache kulia because Mungu ametupatia hiyo power ya kuweka vitu zetu pamoja and we negotiate. Raila wakati President Uhuru alikuwa shida na shida na Ruto alikuwa deputy, alikuja akamwambia Uhuru, mimi nakuletea watu wachana huyu jamaa tangatanga. Akaingia kwa serikali, hakupewa cheo chochote, lakini alipewa nafasi ya kujenga Nyanza, akajenga barabara, akaweka stima, ikaletwa maji, ikaletwa kila kitu. Saa hizi wakati Riggy G anaanza kufanya fanya namna hii, jamaa amesonga karibu na anasema niko na watu yangu, naweza kusaidia kustabilize this government. Anaingia kuja kunegotiate ili asukume maendeleo wapi? Kule kwao. Sisi kama jamii pia ya Western na jamii ya Western, hizi jamii zote tufikiri ni Waluhya peke yake. Wakati hakuna maji hapa, Wakikuyu pia hawana maji, Wajaluo hawana maji, Wasomali hawana maji, Wahindi hawana maji. Umaskini haichagui. Wewe usikaa hapo fikiri kwa sababu rais jamii yako, fikiri kwa uko na tofauti yoyote. Hakuna tofauti, tunafanana sisi wote. Kwa hivyo tukiitana kwamba tuweke sauti zetu pamoja, tuweke kura pamoja, is a call to unity to fight our common problem. Sio mambo ya ukabila hapa, hapana, hapana. Watu wetu lazima tusikize hiyo maneno kabisa, ingie ndani ya vichwa zetu. Siasa ya kudanganya watu lazima ikwishe kuanzia saa hizi. Ukitoka hapa na umeguzwa na Mungu. Hawa mabishop wasifanye kazi bure tu. Eona wabechanga omulosi na wambanana yakabukulosiana namazina eona nende bitina yakabitina nana noli nende chinge yakachinga nana sinana noli nende ukabila, wacha ukabila wapi? Useme tu tumeenda Thanksgiving mala waso ndikuoni jana bosi uja kupengota bana bakutora sinanu anana. Tukitoka hapa tukue watu wa kualafu maana uchenge yeye.